Walipambana vizuri. Aliyecheza vizuri football, vijana wacheza vizuri.
Neno moja kwa wana Simba kuelekea mchezo wa marudiano ambao utakwenda kupigwa pale Misri tarehe 5.
Kwanza ni wape pole kwa matokeo.
Ndio.
Football ina matokeo.
Ndio.
Unapokuja uwanjani lazima ujue kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kusuruhu. Ukimwona mtu anapiga kelele, sio mtu wa football. Football unapokuja, unapofungwa lazima ukubali.
Kesho Kisugu atakuwa Mamelodi ama atakuwa Yanga?
Sisi hatuangalii la kesho, tunaangalia jambo letu limekwisha, tunajipanga kwa mechi ijayo.
Inachezwa hapa nyumbani?
Nasema hatuangalii jambo la mtu. Bado tunaendelea kupambana kuhakikisha tunatoa support kwa timu yetu.
Kwa hiyo uzalendo hamtaki Kisugu.
Nasema sisi kikubwa tunaangalia namna timu ilivyosafiri Misri, tunaangalia namna timu ilivyoenda kupambana, na mimi nawaambia namna ambavyo tulivyojaa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mtani kesho anakwenda kushinda.
Na inawezekana pia tukajaa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere kwenda kuwapokea watoto walivyorudi Simba wanapokwenda kucheza nusu fainali.
Kisugu, mtani wenu kesho anacheza na Mamelodi. Wewe unaonaje kesho atashinda ama vipi?
No comment.
No comment kwa nini?
No comment.
Leo mmepotea, mnatamani kuona kesho mtani wenu akifanya nini, akipoteza ama vipi?
Sisi tunaangalia ya kwetu. Hatuangalii jambo lingine la mtu mwingine, kwamba sisi tayari tumefanyaje?
Tumepoteza.
Tumepoteza. Bado tutaendelea kubaki kwenye dua na nini? Na sala.
Na sala.
Na haya maneno waandishi, nendeni mkaeke kwa akiba. Leo wana Simba wamejaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wamepoteza. Lakini tarehe 7 wana Simba wanajaa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere, wanapokea mashujaa wanarudi.
Shukrani sana Kisugu.
Asante sana.
Ila vizuri, lakini mimi siwezi kumwombea kwamba Yanga ashinde kesho. Mimi nitamwombea dua baya na yeye apoteze kama tulivyopoteza sisi. Hamna namna kwa kweli, hamna namna. Mimi nasema hivi, kama wametufunga kwetu na kwao pia kuna uwezekano wa kuwafunga. Wachezaji wetu waangalie kwamba sisi tunaumia, sisi kama mashabiki wa 12, wachezaji wa 12, uwanja wa Mkapa, sisi tunaumia zaidi. Maumivu tunaopitia sisi sio hapa tu, tukitoka hapa tukienda mtaani huko hakufai, kule hakufai, hatupumui. Yaani majukumu wanayotupa sisi hawa viongozi wa Simba ni magumu huko mtaani, ni magumu tunapofanyia kazi, ni magumu tunapotembea.
Sawa, neno moja sasa kwa wachezaji. Uniambie hapa leo wameshindwa kuonyesha ubora ambao nyinyi mlikuwa mnautegemea. Unawaambia nini? Maana umelalamikia uongozi wa kinoe kikosi, lakini sasa ndio wachezaji ambao mnao na ndio mnawategemea katika mchezo wa mlongo wa pili. Mnawaambia nini?
Mimi naambia tu Benchikha na vijana wake wajipange vizuri. Sawa. Waangalie wakina Miquissone wana uwezo wa kuamua hii mechi. Sio naacha wakina Miquissone wanakaa mpaka dakika 85 unakuja kuwaingiza wakina Miquissone. Wachezaji wale sisi tulikuwa tunategemea zaidi zamani kwamba wachezaji wenye kuamua matokeo. Leo hii unakuja kuwaingiza wachezaji kama wakina Miquissone, unaingiza dakika zimeshaisha, hata kuofa nini? Watakuofa nini? Kinachotakiwa sisi tunawaambia wachezaji pamoja na benchi la ufundi, hizi tunapolalamika sisi hivi wanafungua wanaenda kuangalia hizi clip tunapolalamika kwenye media. Tunasema kwamba watuangalie kwa upande wa pili. Sisi kama mashabiki tunaumia zaidi. Kwa mfano kama mimi nimetoka mkoani, nimetoka Moshi, nimepanda kwa ajili ya kuja kuiangalia Simba.